Ili swala kiukweli mimi linanisumbua. Ile nyumba bwana sio nzuri. Ile nyumba inatisha, nyumba ina mauzauza, nyumba ina madudu ya ajabu. Yaani mimi nimekaa nimetulia zangu, nasikia mikwaju napigwa mikwaju. Wa, wa, wa. Nashangaa huyu mtu anaua nyoka. Kumbe ile mikwaju yote napigwa mimi. Bwana napigwa miti.
Tatizo lako wewe hutumiwa tiziane muntu unapofeli. Ile nyumba nilokupangisha kweli ina matatizo. Mimi naelewa. Ina matatizo kweli, mtu anapigwa pale, lakini matatizo yale yanatibika. Kwa sababu gani? Kuna mtu nilishawahi kumpangisha pale. Yalipotokea yale matatizo nilimpeleka kwa mganga. Kila kitu kikaisha.
Mimi bwana ndugu yangu nikwambie kitu kimoja. Maswala ya kwa mganga hiyo ni shirki. Mimi nina imani. Unajua sisi tuna imani kali kweli kweli. Mimi siwezi kutoka hapa nikaenda kwa mganga. Hata nichanja chanja chale, hata nipige pige viwembe, na Mwenyezi Mungu amekataza. Mimi siwezi bwana hilo jambo hilo.
Sasa huwezi kwenda kwa mganga. Unataka uniambie una mpango gani mwingine?
Ah, sawa. Cha kufanya mimi nikwambie kitu kimoja. Wewe ongea na mama mwenye nyumba. Mimi najua nyinyi hela mshatumia. Kwa kama nyinyi hela mmetumia, mchukue kiasi kidogo, fungu kidogo la 10, mlilete kwangu. Mimi nitalipokea. Nikishalipokea lile fungu la 10, mimi nitaenda kwa mchungaji, askofu, tuje kudondosha maombi pale ndani. Yaani kama hiyo miti atapigwa yeye.
Sasa hilo swala kusema kwenda kwa mchungaji hilo halina shida. Lakini kwa sababu zile hela mimi nimeshakula. Kwa hiyo ukisema nikulipe sasa hivi itakuwa uongo. Ngoja mimi niongee na yule jamaa, wewe wakati huo unafanya mpango wa kwenda kwa mchungaji. Ukishamalizana na mchungaji nami nitakuwa kule nimeshazipata na kuletea.
Sawa bwana, ila ile nyumba naogopa hata kumleta demu. Kwa sababu nikimleta demu itakuwaje? Tupo katika yale mambo ya shunda wale, mchezo umekolea. Unasikia mikwaju? Maana sasa tunapigwa wote. Miti, miti. Mimi naogopa bwana kumleta demu bwana. Bwana baba mchungaji nimekuja. Unajua mimi bwana nina matatizo.
Ndio.
Mimi wananionea donge. Yaani kuna watu wanachoyo. Yaani wana wivu na mimi. Mimi pale nyumbani kwangu nilipohamia sasa hivi kwenye ile nyumba, kina mama nikiingia na vifuko fuko vyangu hivi pa pa pa, wananiangalia. Bwana.
Sasa wanakuangalia vipi wakati baba amesema anatugia mamlaka ya kumiliki kila kitu katika dunia?
Na ndio maana mimi namiliki vitu vingi, hadi vitu vya moto, vibiriti, vyote mimi namiliki. Yaani kuna chuki inaendelea kwa sababu ya vyakula. Wapangaji wenzangu wanadiriki kuniletea mimi majini. Bwana. Hivi nikwambie tu baba mchungaji, mimi nimepigwa miti nyumbani kwangu.
Yaani wewe umepigwa miti? Baba, katika jina la Yesu, umepigwa miti vipi?
Aya. Yaani kama utaniangalia huku kote huku, aya, watanimaliza.
Sehemu gani? Sehemu gani?
Na ndio maana nimeona nikimbilie mbele za Mungu. Wewe una mamlaka ya kutoa mapepo, mapepo machafu.
Kabisa.
Mguu wako mguu wangu.
Baba alisema kuna vyombo vya moto na kuna vyombo vya habari. Sisi twende tukawape habari.
Hey.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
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 Amen.
Msifu Yesu Kristo.
Hey.
Bwana, mimi naamini kabisa. Mchungaji, tumefika. Nataka uhamishe madhabahu mahali hapa. Nataka utoe. Kuna mapepo machafu. Yaani ndani kwangu sasa hivi nakosa amani, nakosa raha. Nashindwa kumleta hata mpenzi wangu.
Oh, hallelujah.
Napigwa miti.
Hey, hallelujah.
Yaani nimekuwa sina amani na nyumba yangu.
Miti gani fimbo?
Bwana.
Hey.
Humu ndani kuna mapepo. Nataka uhamishe madhabahu mahali hapa. Ulete nguvu za giza, utende miujiza.
Bwana alisema katukabidhi amri ya kukanyaga nge na nyoka. Hana ubavu wa kufanya chochote.
Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Basi naomba tufumbe macho na twende mbele zake Bwana. Baba, katika jina lako na kusifu katika jina lako Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Nina mashaka na Mama Maria robo saa imebaki katika saa 5.
Fire. Fire, fire, fire.
Baba, katika jina la Yesu. Musa Mangala katika Baba la jina la Yesu.
Fire.
Baba la baba mama la baba katika jina la Yesu. Navunja kabisa shetani. Damu zake zimwagike kabisa. Baba alisema kanyaga kanyaga ua. Kanyaga Kanyaga ua kabisa. Baba, katika jina la Yesu navunja kabisa, navunja, navunja, nateketeza Baba. Baba fire, Baba fire. Fire kabisa, sio fire Muhimbili Baba, katika jina la Yesu navunja na mwangamiza kila mmoja. Baba nasema vipi? Baba nasema vipi? Yaani leo hii Baba nasemaje? Yaani nasema hivi, unachelewa ruhusa. Baba, katika jina la Yesu naimwaga damu ya Yesu hapa, navunja damu ya shetani. Baba, yeyote atakayekuja, fimbo ambazo anapigwa bwana huyu, miti anayopigwa huyu nyuma ya mgongo, leo hii navunja vunja kila kitu. Fire katika jina la Yesu. Baba, Baba Mwokozi, Baba ulisema tukanyage, na wewe leo hii tunasema kanyaga, kanyaga, kanyaga. Kuna wasanii wanatusaidia kabisa. Baba, katika jina la Yesu leo hii inaangamiza kila kitu. Haleluya. Amen.
Fire!
Fire, moto.
Fire! Fire!
Tuliambiwa tumfuate Bwana na yeye atatusaidia.
Fire! Fire! Fire!
Sasa tuimbe na kuabudu. Baba alisema tuimbe na kuabudu na tumsujudu katika jina lake.
Naenda kuchukua Biblia nyingine ili nije kusaidia maombi.
Haleluya. Biblia nyingine.
Fire!
Amen.
Fire!
Haya.
Fire!
Natafuta kitu.
Fire!
Umeona? Siku zote nasema yeye ndo mwenye mapepo. So umeona nimeomba kidogo mtu kaanza kuhangaika hangaika. Yeye ndo mwenye mashetani kwa sababu kila siku anapigwa miti kwa nyuma, mgongoni. Leo hii mimi siondoki. Hii nyumba nitaiombea.